Matokeo ya jumla sasa ya nafasi ya mwenyekiti mkuu iliyokuwa na wagombea wawili, ambaye mgombea wa kwanza alikuwa ni Makoe John Barnaba na mgombea wa pili alikuwa ni Mohamed Idi Mohamed. Yako kama ifuatavyo. Mgombea Makoe John Barnaba amepata kura 63. Amepata kura 63. Mgombea namba 2 Mohamed Idi Mohamed amepata kura 100.
Wamekuamini wamekupa leo kura za ndio. Kikubwa ambacho nataka tukisikie kutoka kwako, unawaahidi nini wanachama wako, na pia kama mwenyekiti utafanya vitu gani ambavyo vitakuja kuleta ule umoja wako wewe na serikali? Na swala zima la ulinzi na usalama, mmeonekana kama nyie bodaboda ndio mnakuwa mnawabeba watu ambao pia ni wahalifu. Je, wewe kama mwenyekiti utafanyaje?
Nianze na swala la ulinzi na amani. Tutashirikiana vyema na jeshi la polisi kuweza kuwaibua wahalifu na kuweza kumaliza uhalifu na wahalifu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Hiki ni chama ambacho hatuwezi tukafanya kazi tukiwa sisi wenyewe bila kushirikisha taasisi zingine. Unapozungumzia swala la uhalifu, tutakuwa bega kwa bega na jeshi la polisi, tutakuwa bega kwa bega na nitakuwa bega kwa bega mimi na uongozi wangu na afande RPC, ila pia kwa wasaidizi wa mawilayani tutatengeneza mahusiano mazuri sana kwa viongozi wa bodaboda kuweza kutambulika kwa ngazi zote zile, ili hizi changamoto ziweze kumalizika. Pia nitafanya nini? Mosi kabisa, tunataka kuleta mabadiliko kwenye chama chetu na umoja wetu, mabadiliko ambayo ni muda mrefu sana tumehamisi. Siwezi kusema waliopita hawajafanya, kwa kipande chao walifanya, ila tunataka kufanya zaidi. Kwa tunahitaji chama ambacho kitawanufaisha wanachama, chama ambacho bodaboda hataboeka kuwa nje, yaani kila mmoja atatamani awe kwenye chama. Pili, kwenye faida ambazo pia tutaenda au yale ambayo tutaenda kuyafanya, tutatengeneza muunganiko ulio madhubuti kwa waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Tunavyotambua mkoa wetu ulikuwa haujaungana ipasavyo. Tutafika wilaya kwa wilaya kwenda kuchukua changamoto za waendesha pikipiki. Tutafika wilaya kwa wilaya kwenda kuzungumza na waendesha pikipiki na viongozi wa wilaya husika. Lengo ni kujua wana changamoto gani na nini tuende tukawasaidie. Kwa tutakuwa ni viongozi ambao ni shirikishi kuanzia kwenye vituo, viongozi wa kanda mpaka wilaya, na tutatembea safu moja, tutatembea kwa pamoja na maisha yataenda.
Wakati unajinadi pale ndani uliongelea kuhusu swala la kuwakopesha watu leseni. Nikaona kama kuna mkanganyiko kidogo. Nataka utueleweshe kwamba utawasaidia vipi kuwakopesha hizo leseni.
Shukran sana. Nikiwa mwenyekiti wa waendesha pikipiki wilaya Nyamagana, nilithubutu kuweza kuwakopesha waendesha pikipiki waliokuwa hawana leseni. Yawezekana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, yawezekana nikawa nilikuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa kufanya hivyo. Njia nilizozitumia Nyamagana kuwakopesha waendesha pikipiki leseni, basi njia hizo hizo tutazitumia kwenda mawilayani huko. Tutaendesha mafunzo ili bodaboda waweze kutambua sheria na kanuni za usalama barabarani. Baada ya kuhitimu, tutawapa leseni na watakuwa wakirejesha kidogo kidogo, ambayo haitazidi shilingi 2000 kwa siku. Pili, Yako mengi sana ambayo tutayafanya kwa ajili ya kuwasaidia waendesha pikipiki, ikiwa ni pamoja na kuleta fursa. Natambua kuna changamoto ya mikataba kandamizi kwa waendesha pikipiki, hilo tunalitambua. Hata kabla ya uchaguzi huu tayari tulikuwa tumeshaanza kuchukua hatua kwa ajili ya kuleta pikipiki ndani ya mkoa wa Mwanza na bodaboda waweze kunufaika, waweze kupata pikipiki kwa bei ndogo na waondokane na mikataba kandamizi. Hilo kama mkoa wa Mwanza tutalifanya kwa kushirikiana na viongozi wangu. Tuna imani tunaenda kuleta imani kwa waendesha pikipiki, na waendesha pikipiki lazima wanufaike na chama chetu cha Umoja wa Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza.